Shauri, kuna mambo yatabadilika kwenye maisha yako. Usiwahi kufanya mchezo na dhambi. Haijawahi kumwacha mtu salama. Mwanzo wa ubaya, mwisho wake ni ubaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu Mungu amekupa neema, unaishi maisha matakatifu, lakini kinywa chako kinamkosea Mungu mara nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kinywa chako kinamkosea Mungu mara nyingi. Mwili unaanguka kwenye uzinzi, mwingine uwizi, mwingine kudanganya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa? Mwingine kutegemea waganga wa kienyeji. Kuna dhambi nyingine unaweza ukaona ni dhambi za kawaida, lakini zinatufunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Yaani inakushika, huwezi kusogea, huwezi kuona matokeo, na ndio unaipenda kuifanya kila siku, lakini unaiona ni ya kawaida sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaiona nyepesi sana, kumbe ni kifungo kibaya sana kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaona ni dhambi za kawaida, lakini zinafunga baraka zako. Kuna jambo unaweza ukaona hili jambo mbele za Mungu hakuna chochote, lakini ni kifungo, kinafunga uso wa Mungu, kinafunga kibali cha wewe kukutana na Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa? Sema Yesu, ninaomba unisaidie leo. Tambua ya kwamba unapoomba mbele za Mungu msamaha ni jambo la imani na kujisogeza karibu na Yesu, sio jambo la kawaida. Unapoomba msamaha mbele za Mungu ni jambo la imani na kujisogeza kwa nani? Kwa Yesu. Ni tendo la imani, la kujisogeza kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaelewa, anasema imani isiyokuwa na matendo ni sawasawa na imefanyaje? Imekufa. Sema amina na utabarikiwa. Ni mtu ambaye unampenda Yesu, ni lazima uende na tendo la imani la kuomba nini? Toba na msamaha na kuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Usije ukawahi kusema hii dhambi ninaitubu leo, kesho ninaifanya, kesho yake siipo, ninatubu tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakunaga. Tamani kufanya maamuzi unapoenda kuipigia magoti na kusema ninaiacha, tamani kuifanya maamuzi sahihi ya kuepukana nayo. Inawezekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaelewa vizuri? Nisikilize. Kuna kitu umezuia kukipata kwa wakati unaotaka kwa sababu ya kitu ambacho hujaamua kukiachilia kwenye moyo wako, ili Mungu aone namna ya kuweka baraka zake kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani kuwa na baraka za rohoni kwanza kabla za mwilini. Sababu baraka za Mungu zinaanzia rohoni alafu zinakuja ndani ya mwili. Sasa jiulize, mwili wako unasumbuliwa na kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Alafu jiulize, ufahamu wako umekandamizwa na kitu gani? Haleluya. Sema amina na utabarikiwa. Anasema tumwendee kwa mioyo yetu yote, kwa kufunga, kwa kilio na kuomboleza. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Damu yako ya thamani, damu yako iliyomwagika msalabani, ikanioshe siku ya leo na kuniondolea hatia zote ambazo e Bwana ninazifanya kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpe tena Yesu sadaka ya